Niende kule kumgongea mlango. Gonga mlango, ananiambia unagonga mlango wa nini? Wewe ingia, si tupo wawili. Unaogopa nini? Ya, anambia hamna shida bosi. Kafungua mlango pale, nikaingia, yupo kitandani kiasi ya kwamba unajua tena mazingira ni kama alivyozaliwa yuko vile vile yani.
Yuko mtupu.
Yupo mtupu, umeona. Wakasema njoo.
Kabisa, hajavaa chochote.
Kabisa hajavaa chochote. Mimi pale kumbe shika simu yangu, nikajifanya nimedondoka chini, nikataka kuondoka, akanivuta bwana. Njoo, unaogopa nini? Akaanza mitego mitego fulani hivi. Naweka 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 naweka.
Yes, mtazamaji wa Fet Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa ndani ya Fet Media. Siku ya leo imekuwa ni siku ya kitofauti sana kwa sababu tumeweza kukutana na jamaa ambaye amekutana na mkasa mzito sana ambao sijawahi kusikia katika maisha. In short ni kwamba jamaa ameweza kunisimulia kwa ufupi nami nikaona sio mbaya. Wafuatiliaji wangu wa Fet Media na nanyi pia mpate kufahamu kile ambacho kimeweza kumkuta mshikaji kwa mkasa wake. Tega masikio kwa makini zaidi, tazama kwa makini zaidi utapata kujua ni kipi ambacho kimeweza kumkuta. Inasikitisha sana. Vipi kaka?
Safi kaka bwana, vipi?
Fresh kaka. Labda kwa mfuatiliaji hapa Fet Media angependa kufahamu unafahamika kwa majina gani?
Mimi kwa majina, jina langu maarufu hapo wananiita Ramanaini 47 ndio jina langu maarufu zaidi. Ila jina langu la kuzaliwa naitwa Ramadhani.
Okay, Ramadhani, mimi napenda nikuite Ramadhani. Umeweza kunipigia simu na kunisimulia mkasa mzito sana ambao sijawahi kusikia sehemu yoyote ile. Ningependa ushirikiane na wafuatiliaji wangu hapa Fet Media nao wapate kufahamu kipi ambacho kimeweza kukusibu.
Kilichonisibu ni kwenye utafutaji wa kutafuta riziki kwenye kula, unatafuta kwenye ulaji. Ni kwamba bwana, mkasa uliopo ambao umenitokea mimi, nimekutana na matatizo ambayo kiasi ya kwamba yamenipelekea mpaka kuwaita hapa ili muweze kufikisha kwenye vyombo vya habari watu waone jinsi gani watakavyonisaidia. Tuseme ni kwamba mimi kwanza nilikuwa fundi ujenzi. Fundi ujenzi najenga kwenye kiwanda kimoja cha tofali. Kipindi kile nilikuwa naimba sana, naimba sana. Naimba sana.
Hiyo tunataka tufahamu, na hiyo ilikuwa ni mwaka gani sasa?
Hiyo ilikuwa 2015. 2015 nakumbuka ilikuwa 2015. Kwa hiyo electrician ili
Ilikuwa 2015. Tunataka uendeleze hapo, ni kitu gani ambacho umeweza kukutana nacho?
Nilichokutana nacho ni kwamba nilikuwa natamani niwe mwanamuziki kipindi kile. Umeona? Kwa hiyo nikutana na wadau wakanipiga kampani, bwana ukitaka uwe msanii lazima ufanye kazi upate hela uingie studio. Wakanipeleka kwenye kiwanda cha kufyatua tofali. Umeona? Bosi kipindi kile alikuwa mwanamke pale.
Bosi wa kiwanda.
Yeah, alikuwa mwanamke. Umeona? Sasa katika utafutaji wa riziki hivyo nikaa hivyo hivyo, mara moja moja nikipata naweka naweka naweka, naenda pale naimba naimba katika uimbaji naimba naimba, mwishoni bosi akawa amenielewa jinsi ninavyoimba pale. Naimba pale akanichukua. Akasema bwana wewe Lama bwana unaweza sana, unaimba sana. Unaonaje nikuendeleze kipaji chako, niwe kama meneja wako?
Bosi.
Bosi huyo. Mimi nikamwambia hamna shida kwa sababu utakuwa umenisaidia sana. Umeona? Kumbe bosi mwenyewe bwana ana lengo lake moyoni. Umeona? Kwa akanitoa pale, nikaacha kazi ya kufyatua tofali, akanipeleka kwake. Nikaanza kuishi naye pale, nikaishi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Kafikia mwaka wa nne na sioni chochote kinachoendelea kwamba inakuweje jinsi ya kuingia studio hivi na hivi na hivi, sioni chochote kinachoendelea. Nikawa namuuliza bosi, bwana vipi? Tunafanyaje? Maana miaka inazidi kwenda na mimi nahitaji kuwa mwanamuziki.
Na pengine baada ya kufika kwake wewe bosi alikuwa anaishi na nani?
Bosi alikuwa peke yake. Anaishi peke yake na Alikuwa ana mume.
Ana mume? Watoto?
Watoto wenyewe mwenyewe ana watoto. Ila watoto kuna watoto fulani walikuwa wanakuja kama majirani fulani walikuwa wanakuja pale anawasalimia. Lakini alikuwa na watoto wa kwake kama binafsi.
Endelea.
Kwa hiyo hapo alivyokuja mara ya kwanza pale kanipeleka getoni kwake nikakaa.
Getoni kwa nani sasa? Tunataka tufahamu kwa bosi.
Kwa bosi. Kwa hiyo tumekaa pale, kumbe bosi bwana alivyoondoka pale kuna majirani zake. Akaniambia bwana vipi? Huo ambao umeishi nao namjua? Nikamwambia namjua bwana, ni bosi wangu hivi na hivi na hivi. Akasema bwana huyo sawa ni bosi lakini umeona.
Kwa nini walikwambia hivyo?
Wananiambia vile kutokana labda mwenyewe anajua mambo yake ambayo alikuwa anafanyaga kule awali. Umeona? Kwa akaanza kunihadisia mkasa ulivyokuwa. Sasa mimi nikapuzia maneno yangu, kaona kama wazushi tu, wivu.
Walikwambiaje?
Anambia bosi wako muuaji mwenzenu, bosi anatakaga vijana wadogo wadogo na bosi huyo tayari ni mwathirika. Umeona? Kwa hiyo inabidi ujiangalie zaidi, sija kaa kutokea aliwatokea watu wengine. Umeona? Mimi nikabisha, nikamwambia hamna bwana bosi bwana hawezi kufanya vitu kama hivyo. Yule mtu mzima. Anambia haya poa.
Kwa haraka haraka labda huyo bosi alikuwa na umri gani, wa miaka mingapi?
Kwa haraka haraka bosi yule alikuwa na kama kwa kukadiria kwa, lakini alikuwa na miaka kama kwenye 30 na au kwenye 20 na ila kwenye 35 nadhani.
Wewe kwa wakati huo ulikuwa una umri gani?
Wakati ule nilikuwa na umri miaka 17. 17, ila sasa hivi nina miaka 28.
Okay.
Umeona? Picha linaanza kipindi kile bosi alivyokuwa amesafiri sasa. Kutokana na jana alikuwa ashaniambia bosi wako hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, mimi nikawapuzia. Bosi kurudi akaanza mitego mitego fulani hivi. Umeona? Maana kuja na vizawadi fulani, chakula kimepikwa. Akali chakula kipo ndani kule, anambia leo usipike, chakula kipo. Akawa analeta vizawadi zawadi fulani hivi, mapocho pokocho baadhi baadhi. Sasa mimi nilikuwa sielewi, nikamuuliza vipi bosi, mbona analeta chakula ambacho kimepikwa kati msosi upo? Leo nakupa ofa bwana, usipike, nikamwambia ni kuna nini nikuletee hivi na hivi, umeona? Anambia sawa, hamna shida.
Kwa hiyo ina maana wakati ushahamia kwake, ina maana wewe ulikuwa ni kama mfanyakazi mpishi, ina maisha.
Hamna, kwa sababu nilikuwa sio mfanyakazi. Yeye kwa sababu yeye alikuwa sio mtu wa kukaa sana. Kwa hiyo unajua mtu kukaa na zona lazima utakula na wewe bwana, umeona? Kwa hiyo acha msosi pale na hivi, mazingira yalikuwepo kila kitu. Umeona? Kwa hiyo kwenye kurudi sasa kutoka safarini ndio hivyo akanaleta mazawadi, vyakula na hivi. Ila kuna siku ambayo nakumbuka ambayo siwezi kuisahau. Ni siku ambayo alionitumia meseji. Siku ambayo alinitumia meseji ananiambia bwana njoo chumbani kwangu na shida na wewe.
Bosi.
Bosi huyo. Kwa maana njoo.
Na wakati huo wewe upo wapi? Na upo ndani mumo au vipi?
Nilikuwa nipo ndani, nilikuwa naangalia mpira nakumbuka. Nilikuwa naangalia mpira, kuna game moja ilikuwa inacheza usiku. Ilikuwa inacheza usiku, kama ilikuwa Arsenal ilikuwa inacheza, kwa sababu mimi mshabiki wa Arsenal.
Ikawaje sasa?
Alinitumia message bwana, ukimaliza kuangalia mpira njoo chumbani na kuhitaji. Sasa nikapata na wasiwasi, moyo ulishtuka, sijamjibu message, nikakausha. Umeona? Nikakaa naangalia game, naangalia game, akatuma message tena. Vipi na maana bado unaangalia mpira? Nikamwambia ndio boss, namalizia malizia kipindi cha mwisho hiki, dakika za mwisho mwishoni. Nikamwambia poa, fanya haraka na shida na wewe. Nikamwambia poa. Angalia game, angalia game, game, game ikaisha. Nikabidi niende kule kumgongea mlango. Gonga mlango, ananiambia unagonga mlango wa nini wewe ingia, si tupo wawili. Unaogopa nini? Ya, anambia hamna shida bosi. Kafungua mlango pale, nikaingia. Kituo cha kuingia nilichokiona, ndugu mwandishi wa habari.
Ulikutana nini?
Wewe acha tu ya kitu ambacho nimekutana nacho aisee, naona hata aibu kukitaja hapa.
Mtazamaji wa Fetty Media anataka afahamu pale ni kitu gani ambacho umeweza kukutana nacho.
Bosi mimi nilimkuta yupo kitandani kiasi ya kwamba unajua tena mazingira ni kama alivyozaliwa yuko vile vile yani.
Yupo mtupu.
Yupo mtupu, umeona. Wakasema njoo.
Kabisa hajavaa chochote.
Kabisa hajavaa chochote. Mimi pale nikameshika simu yangu, nikajifanya nimedondoka chini, nikataka kuondoka, akanivuta bwana. Njoo unaogopa nini? Hapo ndio niambia poa, hamna shida.
Mimi nikaingia chumbani pale kama Mungu vile. Kwa kuna jirani nje pale, luku ilikuwa imeisha kwake. Kwa hiyo alikuja kuomba kidude cha kuingizia umeme pale. Alivyopiga mlango pale, bosi akashtuka, akasema nenda kamwangalie kwanza. Alivyoniachia pale, nilivyofungua mlango sikurudi tena pale. Ikabidi niondoke moja kwa moja pale ndani kwake.
Kaenda.
Hapo nienda kwa rafiki yangu. Rafiki yangu mmoja nilimpigia simu nikamwambia bwana hivi na hivi na hivi na hivi. Rafiki yangu bali alinisimuliaga matatizo ya bosi wangu kwamba ni mtu ambaye anapenda vijana wadogo wadogo, ni mtu ambaye ameathirika. Kwa hiyo inabidi ukiishi naye kuwa makini kwa sababu ana mitego tego fulani, kwa sababu yeye mwathirika na anataka yaani asiende peke yake.
Sawa bwana Rama, mimi nikushukuru sana kwa mkasa mzito ambao umeweza kushare na wafuatiliaji wangu wa Fetty Media. Sasa pengine labda una ushauri au una jambo lolote la kumalizia?
Ushauri upo. Ushauri sasa kwa vijana kama sisi tunakutana na matatizo mengi sana kwenye masuala ya utafutaji. Umeona, unakutana na bosi bwana, ipo kimitego mitego. Wengine wanakuwa hawapo serious. Yaani wapo serious kwenye kukupa kazi. Wenyewe wanakuwa na lengo lao. Wanakupa kazi sawa, wao wana lengo lao fulani. Ili kujichanganya tu uende naye. Umeona? Kwa sababu ukifuatilia asilimia nyingi mabosi, asilimia nyingi mabosi wa kike wengi sana waga ni wazuri sana, kiasi kwamba wanatia vishawishi. Umeona? Kwa hiyo mimi ningekuwa ni mtu ambaye ni mwenye tamaa, na mimi ningekuwa mwathirika mpaka leo hii.
Basi asante sana kwa time yako.
Shukrani kaka.
Okay, mtazamaji wa Fetty Media, nikukumbushe kusubscribe hapo chini, utabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na pia alama ya kengele itakujia. Fetty Media, better for life.